Mtu na maakili yake wameandika barua serikalini kuulizia namna ya kufuatilia mchakato wa ujenzi wa uwanja. Unataka kusema nini kwa wananchi kwamba uwanja ujengwe ama unajengwa ama kimetokea kitu gani?
Isike,
Rebecca,
mimi nimejua eneo lile la Jangwani lile almaarufu Mchafukoge 1983.
wewe Mikoyo ndio unapafahamu pale.
Yes.
Kaka kabisa.
Wakati huo 83 kuna mtu almaarufu anaitwa Isa Asumani Mgaya.
Isa Athumani Mgaya.
Wakati huo kuna mtu anaitwa Shua Boy Abubakari. Huyu Abubakari Salum Shua Boy baba yake mzazi.
Senior huyo mwenyewe.
Yes. Kuna mtu fullback kulia anaitwa John Bosco.
Aga. Tukapo John Bosco juu mtu alikuwa mtu kweli. Huyo Bosco.
Saidi Mwamba Kizota bado kijana mdogo.
Awe fundi wa boli muda wote, miongoni mwa wachezaji bora kabisa kwenye
Justin Demas Nico Mtekere.
na Young Africa hiyo. Mwingine nani?
Yanga mazoezi walikuwa wanafanyia pale.
Mchafukoge pale.
Yanga mechi baadhi walikuwa wanachezea pale.
Kaunda pale.
Kwa leo unapoenda kusema yako mabadiliko watu wameyaleta, kwa nini sio mabadiliko wamekuja kuua?
Ah, sio kweli, nakataa.
Ngoja. Dar es Salaam Young Africans pale Dar es Salaam Young Africans, kama kuna mwamba aje kubisha 83 kuna swimming pool pale na wachezaji wanalala pale.
Nakataa. Unawayumbisha wananchi. Watu wanaogelea. Na uwanja Kaunda upo pale.
Yes.
Na watu wanakuja kuangalia boli.
Yes.
Na watu wanalipa kiingilio. Mwaka 80.
Na tatu,
Sasa si ndio wanataka kujenga uwanja sasa Yanga?
jambo la kujenga uwanja pale ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa umetoka kuniambia uwanja ulikuwepo 83. Leo hii inashindikana nini? Ardhi ya Mwenyezi Mungu ndo ile ile. Yanga hawajahama eneo kama Simba walivyohama Masaki.
Mwezi uliopita Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wanakwenda kwenye mkutano mkuu, wameomba maafisa wa jiji waende kupima katika lile eneo. Imagine, jaribu kufikiria maana yake unataka kuniambia jengo eneo lile la Yanga lina vipimo?
Ah, vipimo vipo.
Kwa nini juzi ndo wamechukua maafisa wa ardhi na wakikataa? Ngoja isike. Kama kuna mwana Yanga yote anaweza kukataa, aje mbele ya maiki aseme Kisugu muongo.
Sasa hivi unataka kujenga uwanja mkubwa, ndio maana wanahitaji kufanyia tathmini mpya. Yaani nyumba ulioivunja,
Kilichopo Isike ni waeleze ukweli, wasende kudanganywa kwenye mkutano mkuu. Ujenzi pale hauwezekani kwa sababu lile eneo liko chini ya Benki ya Dunia kwa sasa. Isike, nisikilize vizuri.
yaani eneo la Yanga, jengo la Yanga linavunjwa pale, ndio kuniambia. Au eneo gani unalizungumza wewe?
Isike, nisikilize vizuri.
Yaani eneo la Yanga wewe mikoa ya Chapasiara unajua Yanga timu ya wananchi unajua. Yaani eneo lao liko chini ya Benki ya Dunia kwa maana kwamba
Isike, tuache propaganda isikuelekea kwenye football.
Yanga ijengi uwanja.
Kikubwa tunatengeneza sana propaganda kwenye mpira wetu. Na kwa sababu watu wanaamini wanakwenda kwenye mikutano mikuu, kuna maswali magumu wanaweza kwenda kukutana nayo, wanajaribu kutengeneza mazingira ili waweze kwenda kuwa na majibu mepesi. Leo hii mimi ninaamini kwa utaratibu wao Yanga walioweka, nisingeamini kwenye mkutano wao kama kuna pressure kubwa, kwa sababu hata za kula zenyewe wanakwenda kupiga watu wachache. Haiwezekani katika watu wachache hao bado unakuwa na nini? Na pressure.
Lakini Yanga aliruhusiwa pale kujenga uwanja shekhe.
Nani aliwaruhusu?
Kama semi vibaya, aliyekusikia pale, kama semi vibaya, maana ni kiongozi naogopa kunukuu maneno ambayo sio sawa.
Nani?
Ni kama Mchengerwa aliyekusema neno fulani kuhusu Yanga pale.
Isike.
Lakini pia kwenye siku ile Ikulu unakumbuka au umesahau?
Nikukumbushe katika kumbukumbu nitakao kwenda Ikulu. Nendeni mkasikilize kauli ya Mheshimiwa Rais. Ombi lenu nitalifanyia kazi.
Alafu Mchengerwa akatiaga neno sehemu kuhusu Yanga na mhandisi juzi amesema wanajenga.
Mwambie mwambie
Engineer rais wa Yanga danganye nini ili apate nini? Akishadanganya apate nini?
Isike.
Amesema anajenga uwanja. Hiyo ndo ahadi ambayo iko mbele yake.
Mimi katika viongozi ambao nawaheshimu sana, Engineer Hersi Said.
Sasa unashaka na uwanja kujengwa?
Moja, naamini kwamba ni mtu ambaye ana focus kubwa kwenye mtazamo. Mimi rafiki yangu wa karibu tunakaa tunazungumza sana. Lakini kiukweli kwamba uwezo wa kujenga uwanja katika Kaunda haupo.
Ni siasa.
Nenda kwenye mipango miji.
Hakuna eneo.
Huko mimi sitaki kuzama huko.
Pazito. Yanga wajengi uwanja. Funga kauli.
Leo hii Engineer Hersi Said alitamka atawachia Yanga nini? Uwanja katika muhula wake. Leo tunapokwenda uchaguzi wa Yanga nani
Muhula wa kwanza mkate.
Bado miaka mingapi?
Imeisha bado miezi tu tufanye uchaguzi hapa.
Hata tofali lipo.
Si ndio sasa hivi kuna kampeni ya tofali?
Ile kampeni ya usajili bwana.
Ah, ni usajili. Sasa Mikoi, sentence nyepesi tu fupi kwamba swala la uwanja halitakuwa. Nataka nitunze maneno yako, siku ikitokea nije nikukumbushe.
Haitawezekana kujenga uwanja katika eneo la Mchafukoge.
Bwana, mimi nimemaliza kwenye uwanja. Bwana Mikoi, nataka nimalizane na wewe ili nikuache ukanywe supu yako na juisi nzuri inatengenezwa pale na shemeji. Nataka uniambie hivi ile swala la Clement Mzize likoje? Yaani ukweli ni upi? Kwa sababu kuna upande wa management ya mchezaji, ipo Madam Pal Jasmine Abdulrazak, lakini pia kuna upande wa klabu ya Yanga ambao unaongozwa na Rais Engineer Hersi, lakini tunaambiwa kuna ofa zimefika zaidi ya tatu, lakini kuna sintofahamu. Wewe ni mtu wa boli, wewe ni mshabiki wa mpira, lakini wewe pia ni mpenzi wa klabu ya Simba. Hivi nini kipo nyuma ya pazia hili jambo? Ni kweli kuna mgogoro ama inatengenezwa tu kiki ili mchezaji apate thamani kubwa, mileage kubwa kwenye mitandao ya kijamii ili wamuuze vizuri?
Kwanza sisi lazima nikiri kwamba mimi nakubali sana uwezo wa Clement Mzize. Mmoja katika vijana ambao wana uwezo mkubwa kwenye football ni Clement Mzize. Kila mmoja anatamani kuna namna ambavyo Clement anakwenda kuitumia katika timu yake. Kwa hiyo mimi naposikia kupitia masikio yangu kwamba Clement Mzize ana ofa nyingi, hilo jambo kwangu mimi haliwezi kunishangaza kwa sababu kwa uwezo wake najua lazima kuna vilabu vinamhitaji. Lakini kibaya zaidi, kinachonisikitisha zaidi, wanaomiliki mchezaji wako tayari kuuza.
Unaizungumza klabu hapa sasa.
Wanaomiliki mchezaji wana asili ya kuuza.
Unaizungumza klabu ya Yanga hapa sasa. Imemuuza Aziz Ki juzi tu.
Wanaomiliki mchezaji kuuza kwao ni jambo la kawaida.
Imemuuza Mayele juzi tu. Mayele Aziz Ki umeondoka Yanga. Sidhani kama kuna klabu Tanzania imeuza wachezaji kwa hela nyingi kama kuliko Yanga.
Isike, wewe ni mwandishi wa habari.
Rebecca.
Tunapokwenda kuhojiana katika vyombo hivi vya habari, lazima kuna muda mwingine tutoe elimu watu wapate.
Kujua.
Lazima tukubali mpira ni biashara ambao uko katika pande zote mbili.
Oh, kabisa. Yes.
Mchezaji, mpira ni kazi ambayo lazima afanye kazi kwa maslahi makubwa, kwa sababu anajua mwisho wa siku nguvu zinakwenda kuisha.
Yes. Kuishi.
Lakini pia klabu inapokwenda kumiliki mchezaji, na wao kuna muda wanatamani wamuuze ili klabu iweze kupata mapato zaidi.
Yes.
Lakini Dar es Salaam Young Africans, watani zangu, hawana asili ya kuuza.
Unazungumza historia au current issue? Yaani kwa sasa ndio wana tabia hiyo au ni
Isike, niseme moja tu.
sema moja tu.
Historia inakubalika haikubaliki?
Historia inakubalika.
Yanga hawana historia ya kuuza.
Hiyo historia. Si ndio?
Hata uhalisia uko hivyo.
Aziz Ki yupo Yanga sasa hivi. Kauzwa katikati na ligi haijaisha.
Azizi uondokaji wake tuulize sisi.
Anakuuliza wewe.
Na wewe ukilizungumza ile swala Azizi utakwenda kuwagombanisha watu katika mkutano wao wanafanyaje? Wanakokwenda.
Sasa kumuuza mchezaji na kugombana na wewe. Mayele kaondoka bwana.
Kwa sababu kuna muda watu wanataka kuweza kuangalia thamani. Ngoja mimi nikupe mfano mdogo ulipokuwa.
Nipe mfano mdogo.
Kuna mchezaji Yanga alikuwa anaitwa Johnson Tegete.
Jerryson Tegete, top striker kwa wakati wake.
Gete.
Shapiga sana Simba huyu. Juma Kaseja alikuwa anamfunga kila anavyotaka huyu mwamba.
Tena moja katika hiyo 2010 jijini Mwanza
Piga mbili.
anatufunga goli moja bila Johnson Tegete. Goli lile anatufunga sisi Johnson Tegete akitokea Sweden.
Ah bwana wewe, Yanga ishauza watu kweli mpaka Sweden kaka.
Wewe tulia wewe.
Lunya Mila amekwenda Ujerumani niliambiwa.
Nenda mtafute Johnson Tegete muulize kilichokurudisha Sweden nini, hajui mpaka leo.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo ndio kaniambia klabu ile muuza nimemrudisha. Niko iwa. Niko na utani jadi sana mzee wangu.
Kuna mchezaji anaitwa Mrisho Halfan Ngasa.
Anko.
Anko.
Top scorer wa nchi huyo.
Moja mwamba mmoja ameka rekodi mpaka leo haijavunjwa kafu na mchezaji yote.
Timu ya taifa yeye ndo anayefunga magoli mengi, anawadai kina piga goli 6 mechi moja kama sio goli 5.
Historia yake aliyoiweka mpaka leo haijavunjwa na mtu yote Afrika.
Anko.
Anko. Na ndio maana kafu akiangalia katika orodha ya wafungaji lazima wanamuita 23 alikuwa kwenye mashindano ya AFCON Morocco.
Na mwaka upya kaitwa.
Nenda kamuulize
Kilichomrudisha.
mwenyekiti wakati huo Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa, katibu master, alimtoa kambini ya muondoke katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati.
Mkwa master huyo.
Sababu ilikuwa nini?
Ah, hiyo ndio historia ya Yanga kutokuuza wachezaji unanipa hiyo.
Papi Nonda Shabani kaondoka Yanga kaenda Ulaya katamba sana duniani.
Hayo acha hizo story wewe uziwezi hizo.
Lunyamila alikwenda Ujerumani
Hizo story wewe uziwezi.
Umeniambia Tegere kwenda Sweden wewe.
Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans asili ya kuuza hawana, na ndio maana leo hii kuna ugomvi mkubwa kati ya Jasmine na Dar es Salaam Young Africans, viongozi wao. Kwa nini wana ugomvi? Kwa sababu Jasmine alimuuza Mayele kwa nguvu kubwa.
Ah, kisasi. Ah, Yanga wanamnyosha, si ndio?
Jasmine alimuondoa Faisal Salum Dar es Salaam Young Africans kwa nguvu kubwa.
Kwa hiyo nataka kuniambie
Lakini kama ingekuwa Jasmine tungesema labda wana visasi vyao. Na Jemedari Saidi je, waliomkataa wakala walimwambia ili tukusajili achana na huyo wakala, achana na huyo meneja. Metacha, msahau.
Dari tena? Mheshimiwa.
Kwa mimi binafsi niseme Dar es Salaam Young Africans hawana asili ya kuuza.
Kwa Mzize.
Lakini rai yangu ndogo kwa viongozi Dar es Salaam Young Africans, wajaribu kufanya exchange.
Sawa, maliza. Yes.
Wao wawe wazazi wa Mzize aliyakuwa sio viongozi wa Dar es Salaam Young Africans.
Tumhurumia.
Mshahara wa milioni 15 na mshahara zaidi ya dola 35,000.
Lakini Yanga sio kumuuza kwenye klabu ambayo naamini inamfaa mchezaji zaidi. Yaani sio Yanga imegoma kumuuza Mzize, lakini Yanga inataka kumpeleka sehemu ambako ndo kuna wao wanataka kwenda kumpeleka Katari akavute la mafuta ndefu.
Wapi? Kikubwa tuombe dua shekhe, lakini sisi kama Watanzania tuendelea kumzungumzia Mzize, tuendelea kumwombea dua Mzize ili aweze kupata nafasi kwenda kutumikia soka nje ya nchi, kwa sababu tunapokwenda katika mashindano ya AFCON 2027 naamini kwamba mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, mwalimu Hemed Morocco wapate nafasi kubwa kuangalia wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi.
Bwana Mikoi, tufunge na uchaguzi. Imeshakata.
Ngoja achukue mzee.